Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea darasa letu la fiqhi, alhamdulillah, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, jana tuliafikiwa tukaweza kumaliza zile shurutu swala, sharti za Muislamu ambazo zinazomlazimu kuzitekeleza kabla ya kuingia katika swala. Na leo insha Allahu taala tutaeleza furudhu swala. Baada ya kumaliza shurutu swala, mubashara tunaingia katika furudhu swala. Sahibu kitabu anasema faslun fi furudhi swala, huu ni mlango unaoeleza fardhi za swala. Anatuambia wa furudhu swala, maana ya furudh ni jamu ya fardh, yani ni wingi wa faradhi. Fardh ni moja, furudhu ni faradhi nyingi. Maana ya fardhi katika sheria ya Kiislamu, siku zote ukisikia kwamba jambo hili ni faradhi, yani wewe jua ya kwamba umeambiwa kwamba ni lazima hili jambo ulifanye kwa njia ya lazima, na utakapolifanya utapata thawabu na usipolifanya utapata madhambi. Hii ndio maana ya faradhi katika sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo pale tutakapoambiwa kwamba swala ni faradhi, ina maana kwamba tumelazimika kuswali, ni lazima kuswali, na tutakaposwali kuna ajri na malipo mazuri tutakayoyapata, na tutakapoacha kuswali kinyume chake tutakwenda kupata adhabu na malipo mabaya ambayo hayatoturidhisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na yale ambayo kwamba ni lazima kuyafanya au kuyatekeleza ndani ya swala ni 17 fardha, ni faradhi 17. Wanasema kwamba ni faradhi 17 lau zile tumanina ile, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba katika ile hadithi ambayo kwamba ni musiu swala, akamwambia kwamba rukuu mpaka utulie, i'tidili mpaka utulie. Kwa hivyo sahibu kitabu anasema lau zile tumaninat zile nne tukiziingiza ndio zitakuwa ni 17, na lau tukizitoa bila shaka itakuwa rukuni zote ni 13. Leni lau tutaingiza kwamba tumanina iko katika hiyo kurukuu, au tumanina ni pia ni kurukuu yashikamana na tumanina, basi tutasema ni nguzo zote za swala ni nguzo 13. Na maashara muslimin, tutaona katika furudhu swala katika vitabu vingine wameeleza kwamba ya kwanza ni alqiyam, ama nia baada nia ni alqiyam, lakini utakuta hapa katika kitabu hichi hatotaja alqiyam. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ashaitaja katika shurutu swala. Vile vile pia utakuta katika hichi kitabu hakutaja at-tartib. Kwa sababu gani? Kwa sababu ashataja katika baadhi za faradhi mambo mengine kabla ya swala. Kwa hivyo anaona kwamba inatosheleza na yeye hakuwa na haja tena ya kurudia ile nini, ile taratibu. Fardhi ya kwanza au jambo la kwanza ambalo kwamba ni lazima tulitekeleze tukiwa sasa tushasimama tunaswali, An-niyya ni kutia nia. Inamaanisha kwamba almaana anna min arkani sala an-niyya, kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni lazima tuyafanye ndani ya swala ni nia. Na maashara almuslimin, arkan, furudh, ujub ama wajib, hizi zote ni mutaradifat kama wenye lugha wanapotambia, ni maneno ambayo kwamba maana yake yote ni mamoja, hata kama lugha ni tofauti, lakini tafsiri zake zote ni moja. Kwa sababu unaweza kushangaa kwa sema, mbona katika vitabu vingine tumezoea arkanu swala, hapo natuambia furudhu swala, mara nyingi tumezoea katika furudhu udhu. Zote hizi zinamaanisha zina maana moja. Utapata kitabu vingine anakwambia ujubu swala, ni hizo hizo arkanu swala, arkanu swala, furudhu swala, sawa, zote zina maana. Na arkanu swala, ujubu swala, furudhu swala, zote zina maana moja. Kwa hivyo katika arkanu swala au ujubu swala au furudhu swala, ya kwanza ni an-niyya, ni kutia nia. Wayajibu an takuna, ni lazima hiyo nia iwe ni yenye kukutana litakbiratil ihram, wakati pale unapopiga takbiratul ihram. Maasha almuslimin, nia pale unaposema Allahu akbar, hapo ndiyo nia yafaa ipite, ikutane takbiratul ihram na nia yako ni lazima ziwe ni zenye kukutana kwa wakati mmoja. Na kama tunavyojua maashara almuslimin, katika swala watakhtalifu niyatu bihasabi swala, nia hutofautiana katika swala kulingamana na swala yenyewe unaiswali, kwa sababu haiwezekani kwamba yule swali swala ya faradhi na nia na yule mwingine anaswali swala ya sunna, nia zetu zote zikawa ni moja. Haiwezekani. Haiwezekani wewe unaswali swala ya rakaa mbili na mwenzako anaswali swala ya rakaa nne, zote zikawa ni moja. Yule ambaye kwamba swali swala faradhi na yule swali swala sunna, bila shaka nia zao zitafanya nini? Zitatofautiana. Ndio akasema ikiwa swala ni ya faradhi unayoswali, imma ni ada, yani unaiswali ndani ya wakati wake, au ni qadha, unailipa ile swala, haijalishi, bora iwe ni swala ya nini, ni swala ya faradhi, au ni swala ambayo kwamba uliweka nadhiri, pia hii ni swala ya faradhi. Kaifa ma, popote itakapokuwa, maadamu ni swala ya faradhi unaiswali, kuna vitu vitatu katika nia yako. Anatuambia thalathatun umur, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, qasdu fi'luha, ni lazima ukusudie kwamba wewe waswali, wa ta'yinuha, na kuitaja ile swala unayo, ni lazima. Si kuzungumza maashara almuslimin, nia ni kupitisha tu ndani ya nini, ndani ya moyo wako kwamba mimi ni swala ninayoswali ni swala nini ya faradhi, tena ni swala gani ya dhuhuri. Hilo ni jambo la kwanza, sawa. Wa niyatul fardhiyya, yani qasdu fi'luha ya kwanza ni kukusudia kwamba mimi naswali, wa ta'yinuha, na kuitaja ile swala, kisha wa niyatul fardhiyya, na lazima utie nia kwamba hii ni swala ninaswali ya nini, ni ya faradhi. Ni lazima upitishe ndani ya moyo wako, ndiyo itakuwa nia yako imetimia. Ndio pale tunasema usalli faradha dhuhuri, naswali swala faradhi ya dhuhuri, sema arba rakaati Allah maamuma, ndani ya moyo wako maashara almuslimin, pitisha tu kwa lugha yote ambayo kwamba wewe unaijua ndani ya moyo, si kutamka. Ukitamka na ikiwa ndani ya moyo una kitu kingine tofauti kabisa na unachokitamka, bado nia yako haijaswi. Lakini hata mathalan utamke na swali swala ya alasiri, sawa, nikiwa ni maamuma, lakini ndani ya moyo wako wewe unajua kwamba na swali swala gani, na wewe unavyodhania kwamba wewe umetamka kwamba ni adhuhuri, kumbe katika kutamka ulitamka alasiri, lakini ndani ya moyo wako wewe ulijua ni nini, ni swala ya dhuhuri, na ilikuwa ni swala ya dhuhuri, basi ishatosheleza. Ukimaliza swala, mwingine anakwambia afwan ndugu yangu bwana, wewe umeswali na umetia nia swala ya nini, ya alasiri, na sasa tuko nini, tuko dhuhuri, lakini wewe ndani ya moyo wako na uhakika kabisa kwamba hili swala lilikuwa nikiswali ni swala ya nini, Ya adhuhuri na nilitia nia ya adhuhuri, swala yako ni sahihi. Sijui tumeelewana maashara mslimin? Ni kitu muhimu sana, kwa sababu hapo ndio mwanzo sasa tunaanza kuingia katika swala. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana hapo kwamba twafaa tukichunge. Hii ni katika swala za faradhi, hizo vitu vitatu: kukusudia kwamba wafanye kile kitendo, kuiainisha, yani kuitaja ile faradhi yenyewe, na vile vile pia kutia nia kwamba hili jambo ni la faradhi. Asema in kanat nafilatan muaqqatatan, ikiwa ni swala ya sunna, bado tuko katika nia. Ikiwa ni swala ya sunna, kuna swala za sunna zenye wakati na kuna swala za sunna ambazo kwamba hazina wakati. Swala za sunna zenye wakati mfano kama kablia, baadia, si ndio? Hii inapatikana wakati wake ni mpaka uingie wakati wa swala nini ya dhuhuri. Ukiingia wakati wa swala dhuhuri tulishapatikana kablia, kabla hujaswali kablia. Baadia ni lazima au wakati wake hupatikana baada ya kuswali ile swala ya swala, si kuswaliwa wewe mwenyewe ndio uswali. Ukiswali swala faradhi, hapo ndio utaruhusiwa baada yake kuswali swala ya nini hizi. Kwa hivyo katika sunna, maashara muslimini, kuna sunna ambazo kwamba ni zenye wakati na kuna sunna ambazo kwamba hazina wakati. Miongoni mwa sunna ambazo kwamba zina wakati, lau mwenyewe utaamua tu kwamba sasa bwana, nina haja zangu, nina matatizo yangu, nataka niswali rakaa mbili sunnatul haja. Hii ina wakati? Haina wakati, temu yoyote tu, dakika yote, wala haikupangiwa wakati maalum kwamba ukiwa na haja lazima uswali wakati fulani au wakati fulani ukiingia ndio utapatikana. Miongoni mwa sunna zenye wakati, tarawehe, witri, kwa mfano ishraqi, duha na swala zote ambazo kwamba zilizotajwa ambazo kwamba zina wakati za sunna, na zile ambazo kwamba zina wakati pia nia yake zinakuwa ni tofauti, kama vile Idi na zinginezo. Sawa, salatul khusuf. Wanasema hapa kuna mambo mawili peke yake katika nia. Jambo la kwanza, qasdu fi'liha, ni kukusudia kwamba mimi na swali, na jambo la pili wa ta'yinuha, na kuitaja ile kwamba na swali qablia. Kwa sababu gani? Litamyiziha an ghairiha, kwa sababu isiwe tu ni sunna tu usali rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unaona, hii naswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lakini naswali rakaa mbili ambazo kwamba ni za nini? Ni za kablia. Hapo lazima nia, na katika kutamka lazima tuwe tumesema, turudia tukirudia, si lazima kutamka. Ukitamka hakuna ubaya wowote, lakini kitu muhimu kinachokusudiwa na kinachoangaliwa ni ndani ya moyo. Kwa hivyo maashara muslimin, hapa ni katika sunna ambazo kwamba ni zenye wakati. Ikiwa ni sunna ambazo kwamba hazikupangiwa wakati wala hazina sababu, sawa, hizi ni sunna ambazo kwamba ni kutia tu nia kwamba naswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi kusha. Haina haja kwamba ni lazima uiainishe utaje kwamba ni sunna gani, sunnatul haja au ni sunna gani. Maadamu ni sunna yenyewe haina wakati wala haina sababu ambazo kwamba katika zile sababu kama salatul kusuf haziko katika swala hizo, basi wewe hapo itakuwa ni tofauti na swala zile za faradhi katika nia yake, itakuwa ni tofauti nia yake na zile swala za sunna zenye sababu au zenye wakati. Hii nia yake na namna yake katika nia itakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hivyo maashara almuslimin, huu ni kwa upande wa nia tu peke yake. Kisha faradhi ya pili ni takbiratul ihram, na hapa ndio nako pia kuna umuhimu mkubwa. Tuelezane kwa utaratibu na kwa upole ili tupate kuelewa takbiratul ihram. Yatakiwa wewe mwenye kupiga takbiratul ihram uko vipi? Takbiratul ihram yako ihesabike kwamba ni takbiratul. Wallahi wengi na wengi na wengi ukosea katika takbiratul ihram, na kama ulama wanavyotwambia ya kwamba katika nguzo zozote ambazo kwamba unazozikosea katika swala, unaweza mathalan umekosa kurukuu au kusujudi katika rakaa moja, utaswali rakaa moja peke yake ukamilishe. Lakini kuna nguzo ambayo kwamba ukiikosea katika swala, swala yako yote ni batil, nao ni nini? Ni takbiratul ihram. Ukikosa namna vile inapotakikana takbiratul ihram kupigwa, swala yako yote imeenda na maji. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.